Sana Wamumbi, rafiki yangu sana, waziri wetu, Waziri Murkomen, Reverend Mwaniki, Ado Ngaini, Ngaini mwega, salimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Asanti waziri, nakushukuru na nataka kukukumbusha kuna kanisa tulijenga na wewe na Ichung'wa pale Muruguru Catholic. Hiyo wakati nilikuwa nafikiria naweza kuwa mbunge, nikaona mimi si wa siasa na nikarudi kwa biashara, na hapo mimi nimekomaa hapo, na pesa yako nilikula. Iko pesa rais alikuwa amenipatia kidogo, tukakula. Sasa mwambie deni yake tutalipa. Mimi ndio nilikuwa chairman wa New KCC na Wamumbi umesahau, ulikuwa unanipigianga simu, wakulima hawajalipwa. Wakulima wamelipwa, wakulima wa KCC wamelipwa, na maziwa inalipwa na 50 bob, hapo tusisahau, si ni ukweli? Na inalipwa, si ndio? Hata mimi ni mkulima na mimi nalipwa. Kama mimi nalipwa, hata nyinyi mnalipwa. Na jameni, sijui Wamumbi kama unaweza nipatia dakika moja, just one minute. Tukiangalia katika hii Central Kenya right now as we speak, kuna viwanda mbili na watu wanatengeneza pesa sana. Iko kiwanda iko pale Githunguri, constituency moja tu kama hii Mathira, kwa siku wanatoa lita 400,000 ya maziwa. Tukiteremka hapa Meru pia, Githunguri kwa mwezi wanalipwa kama 700 million shillings coming from milk. Meru the same way, almost 600 million. Jameni, turudi kwa mashamba yetu. Mashamba ya Githunguri hata si kubwa kama hii hapa. Watu pale wako na even eighths, na unakuta mtu anatoa lita 100 ya maziwa. Turudi, maziwa iko sawa, kiwanda imekomaa. Asanti na Mungu awabariki.
Asante.